Na mambo yanakuumiza. Haya mambo yanakuumiza, naona uko kwenye ndoa isiyokuwa na mafanikio. Naposema ndoa isiyokuwa na mafanikio, maana yake huna uzao wowote kwenye maisha yako.
Ndio.
Ni ukweli?
Ndio.
Yaani hujapata mtoto toka miaka yote uliolewa.
Ndio.
Ni ukweli au natunga ya kwangu?
Ni kweli.
Lakini sasa mimi nachokiona kama nabii, naonyeshwa una watoto yani kwenye kizazi chako una watoto 7. Na hao watoto 7 naona kuna watoto watatu umeshawazaa ulimwengu wa roho. Nanielewa vizuri? Kwa hiyo ina maana hata kama hata tutakapokufungua leo, hata utakapoanza kuzaa hutazidi watoto 4. Hao ndio wamebakia. Nanipata vizuri? Na wakati unaota ndoto zinakusumbua. Mara umebeba mimba, mara unajifungua. Unaziona hizo ndoto?
Ndio.
Unaziotaga hizo ndoto?
Ndio sawa.
Unakuwa unaota ndoto kama umebeba mimba, unakuwa umebeba kweli. Unapoota umejifungua, unakuwa unajifungua mtoto. Lakini wale watoto huwezi kuwaona kwa macho ya mwili. Na yasema unayaonaga kwenye maisha yako au unasema ya kwangu?
Nayaonaga kweli.
Mimi na wewe tunajuana hapa.
Hapana.
Kwa hiyo nataka nikupe dawa itakayokufungua. Dawa itakayokufungua. Nitakupa masharti kidogo sana. Atakaye niona kama mganga nione hivi. Lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Nimekuja kwa ajili ya kuhakikisha watu wanakaa salama kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Mungu atakufungua na kila kitu kitakaa sawa.
Amina.
Kama ni kuhangaika umehangaika sana.
Kweli.
Kama ni waganga umekwenda sana. Kama ni maombi umekwenda sana.
Kweli.
Mwisho wa siku hakuna matokeo. Lakini hapo umefika kwa nabii aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya nabii wa karne hii. Amen, amen, amen. Yaani hatujutii kuabudia hapa. Hatujutii kuja hapa. Anayejutia apige makofi kabisa. Hayupo. Haleluya. Anayefurahia basi apige makofi kama anafurahia kuwepo hapa. Kwa hiyo maisha yako yamekaa mfumo huu. Sasa najua una hamu ya kujua nani anafanya hili jambo.
Ndio.
Utaniona private.
Sawa.
Lakini sasa hivi nakupa maelekezo kidogo.
Mm.
Nakupa kazi utakayo kwenda kuifanya. Kwa sababu kwenye uzao wako walikuwemo watoto 7. Nataka kukomboa kizazi chako. Unielewa vizuri?
Ndio.
Wakati mvua inaanza kunyesha, mvua itakaponyesha, utachukua glasi.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Utategeshea yale matone yale. Hakikisha la kwanza limedondokamo. Nategeshea hata kwa njia ya bati, inakuwa haina shida.
Sawa.
Tone la kwanza litadondoka. Tone la pili, la tatu, mpaka afike matone 7.
Ndio.
Yasizidi wala yasipungue.
Matone 7.
Nanielewa vizuri?
Mm.
Yaani mvua itakaponyesha siku yoyote ile, wewe utadili na mvua.
Mm. Ndio.
Itakaponyesha utachukua glasi yako, uta glasi chochote kile. Uhakikisha yale matone 7 yamefanyeje?
Yametimia.
Yatakapodondoka yale matone 7, yale matone 7 utakapomaliza kuyafanikisha,
Mm.
utafunga masaa 7. Utaingia kwenye maombi ya kufunga masaa 7.
Ndio.
Nanielewa vizuri?
Ndio.
Utafunga masaa mangapi?
Masaa.
Masaa 7. Utaandaa sadaka ya masaa 7. Yaani kila saa litachukua mtoto, lakini litachukua sadaka.
Ndio.
Nanielewa vizuri?
Ndio.
Usiogope, usiogope, usiogope.
Mm.
Naona unatetemeka kweli. Kwa hiyo utakapomaliza ule mfungo wa masaa 7, nanielewa vizuri, utakuja na sadaka yako na hayo maji,
Ndio. Mm. Ndio.
nitakwambia unywe na nitakufanyia ibada deliverance ya ukombozi, na uzao wako wote utapata watoto mpaka dunia itashangaa.
Amina. Amina.
Kwa leo sikuwekei mikono, naomba uende ukae. Hayo ndiyo maelekezo ya kinabii.